Nabi aishika pabaya Simba. Yanga jana ilikuwa nyumbani katika uwanja wa Azam Complex Chamazi dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa Ligi Kuu Bara, ikiendelea kupunguza hatua ya kufuata taji lao la pili la ubingwa mfululizo. Na baada ya kumaliza mechi hiyo, akili ya kocha wao Nasreddine Nabi ni kwenye mchezo dhidi ya watani zao Simba. Nabi ambaye jana alirudi kazini tangu arejee kutoka nchini kwao, amesema kwamba wala hawana presha yoyote kuelekea mchezo dhidi ya Simba utakaopigwa Aprili 16 mwaka huu pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Nabi amesema ingawa anatambua mchezo huo utakuwa mgumu wakiheshimu Simba, lakini kikosi kitashuka uwanjani na surprise nzuri kwa mashabiki wao, na wanaamini wao ni bora kwa kuwa wanaifahamu Simba. Kocha huyo ameringia uzoefu wa wachezaji wake akisema wanajua thamani ya mechi kama hiyo kwa mashabiki wao na wataingia katika maandalizi wakijikita kujiandaa vizuri na mchezo huo na watu wasiwe na hofu. Na nukuu maneno yake, tunaheshimu Simba, ni timu yenye mabadiliko, lakini hatuwezi kuwa na presha hata kidogo. Tutakwenda kuandaa timu itakayokuja uwanjani kucheza kwa ubora mkubwa kwenye mechi hii kubwa. Tunawajua vizuri sana, amesema Nabi ambaye tangu aanze kazi Yanga Novemba 25, 2021 ndani ya mechi 8 za mashindano yote dhidi ya Simba ameshinda 4, akipoteza 1 na kutoa sare 3. Nikiendelea kunukuu, nasema kwamba kitu bora kwetu wachezaji ambao walikuwa majeruhi wamerejea wengi, kitu ambacho kitatupa nafasi pana ya kuchagua nani anaweza kuwa ndani ya kikosi kuelekea mchezo huo, amesema Nasreddine Nabi. Nabi amesema malengo yao makubwa katika mchezo huo ni kutamani ushindi ili waendelee kusogelea ubingwa wa pili mfululizo kwa timu yake ambayo ipo katika msimu bora. Na nukuu maneno yake, malengo yetu ni kuendelea kushinda. Tunahitaji ushindi ili kuendelea kuweka hai malengo yetu ya kuchukua ubingwa. Wakati kama huu ni vyema kuongeza pointi na sio kupunguza. Narudia, tunaiheshimu Simba na hautakuwa mchezo rahisi, lakini niseme Yanga itaingia uwanjani kucheza kwa ubora mkubwa, kwa ujazo wa mchezo mkubwa kama huo ili tupate ushindi. Jambo la msingi kwetu ni kushinda, amesema Nasreddine Nabi. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.